Usiogope kulaumiwa kushirikiana na sekta binafsi, kwa sababu ukiogopa kulaumiwa kwa sababu unaogopa tu kulaumiwa, hutafanya lolote jipya. Matokeo yake utakuwa unatamani kupigiwa makofi. Watapigiwa makofi kwa muda mfupi sana, baada ya muda watu hawataona matokeo na lawama utaipata. Tusiwaone sekta binafsi kama watu wajanja wajanja. Ni kweli wanaweza kuwemo wajanja wajanja, lakini tusiwahukumu kwa ujumla wao, kwa sababu moja ya udhaifu ambao tunaweza kuwa nao ni kuwahukumu wote kwa kosa la mtu mmoja. Wale mnaodhani wanaweza kwenda na sisi, twende nao, tuwapunguzie urasimu kidogo. Sekta binafsi imetutoa kimasomaso. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, inahitaji sekta binafsi kucomplement mahali ambako kuna changamoto. Wamefanya kazi kubwa mno, iwe kwenye mafuta. Kwa kweli kwenye mafuta sehemu kubwa ni sekta binafsi, kwenye gesi sehemu kubwa ni sekta binafsi, kwenye umeme ni kweli kwamba sehemu kubwa ni serikali, lakini kwenye uwezo wetu wa kuzalisha umeme tulionao wa megawati 1911, megawati 222 zote ni sekta binafsi, na wazalishaji wadogo na wakati wa sekta binafsi wamekuwa wakitusaidia sana kwenye maeneo ambayo pengine tusingeweza kufika kwa haraka. Wito wangu kwa sekta binafsi, msibaki nyuma, na hasa nyie mlio wa Tanzania, changamkieni fursa, msome hizi taarifa, mtaona magepu yako wapi, alafu mtafute mikakati ya ndani ya kuwahi hizo fursa kabla mtu mwingine hajazichukua. Ngoja niwaambie, mipango maana yake ni nini? Mipango ni kulichukua tatizo la kesho ukalileta leo ukalishughulikia, ili ukifika kesho hilo tatizo liwe limeisha. Ndio maana ya mipango. Let's take tomorrow's problem today, solve it today. When we reach tomorrow, the problem is solved. That's planning. So the threat here is tunahitaji megawati wastani wa megawati 250 mpya kila mwaka, na itakuwa zaidi, na nitawapa, I'll paint you a picture ili muone hali ilivyo. Mimi napenda kujisomea somea hivi. Ngoja niwape mfano mmoja. Wananchi wanajua kwamba nikiwa na umeme gharama za uendeshaji zitashuka, si ndio? Wote tunaamini hivyo, na mifano ipo. Tuchukue mfano mgodi wa Tulawaka, Stamigold. Walikuwa wanatumia mafuta kuendesha mgodi wao. Kwa mwezi wanatumia bilioni 1.1 kuzalisha umeme kutokana na mafuta. Walivyopelekewa umeme wametumia milioni 270. TRA yuko hapa atawaambia milioni 270 mpaka milioni 300. Maana yake ni kwamba wana save significantly karibu milioni 700. Unajua kisave maana yake nini? Cost of operations zitashuka, utapata income tax mapema kama serikali. Ukipata income tax maana yake ni kwamba utafanya huduma kwa wananchi kirahisi. GGM nitawapa mfano, anazalisha umeme wake mwenyewe megawati 40. Utakapompelekea umeme megawati 34 atabaki na kaspace kadogo ka megawati 6 ambazo nazo ni kama hazipo. Maana yake naye gharama za uendeshaji zitashuka, atalipa kodi kubwa zaidi kwa serikali. So kile unachompelekea mwananchi utakipata kwa namna nyingine, utakipata kupitia kodi ya mapato, manunuzi yataongezeka, atalipa mishahara watu, apata pay as you earn. Utakiona kwa kweli umekiacha kwenye kodi hii unayoiona, lakini unakipata kwa njia nyingine. Wewe huyo huyo serikali, kwa nini unachelewa kumpa? Hivi tunavyozungumza, Kwara pale kwenye industrial park anahitaji megawati ngapi atakapokuwa in full swing? Megawati 700. Megawati 700 maana yake ni nini? Maana yake chukua Julius Nyerere mitambo mitatu yote inahitajika na mtu huyu. Kwa nini? Kwa sababu rais amefungua nchi, watu wanakuja kwa kasi, yani watu wana spidi kubwa, sisi tunajivuta nyuma kwa urasimu wetu wa ndani wa kuogopa wasinione hivi. Bora wakuone kikiwepo, hawatakulaumu, watakulaumu kwa sababu hakipo. Sijui wananielewa watu wa nishati. Taasisi zote zilizo chini ya wizara na pamoja na Wizara ya Mipango, Ofisi ya Rais, wazisome taarifa hizi, wazichambue. Changamoto zilizomo ndani ya taarifa hizi zitafutiwe majibu ndani ya kipindi cha miezi mitatu, tujue majibu yake ni nini. Pili, Matishio yote ya sekta ya nishati ambayo tumeyaona kwenye ripoti hii kutoka mwaka wa jana kwenda mwaka unaokuja, tuweke mabunio ya majibu ya changamoto hizi ili mwakani tutakapokutana hapa tusiwe na changamoto hizo. Tatu, kila aina ya fursa iliyoonekana kwenye taarifa hizi ichukuliwe kwa uzito na tutambue ni nani ana uwezo wa kuitumia fursa hiyo ndani ya serikali ama nje ya serikali kwa maana ya sekta binafsi. Nne, mwakani sekta EWURA unapofanya tathmini, swala la nishati safi ya kupikia liwe na chapter yake, utaratibu wake na namna litakavyokuwa linafanywa kazi. Niwasihi sana wadau wote kushirikiana na serikali kutekeleza mapendekezo yaliyoletwa kwenye taarifa hizi tutakazozizindua leo ili tufikie malengo yanayokusudiwa. Sekta yetu ya nishati jamani, inahitaji kutokusema sana, inahitaji kutenda zaidi. Kaweni watendaji badala ya wasemaji. Haya mafanikio makubwa tuliyoyapata, vyombo vya habari mtusaidie kuyafikisha kwa wananchi. Akitokea mtu analeta taarifa nyingine, basi au ameamua mwenyewe, lakini tumpe hii taarifa. Taarifa hizi ziwekwe kwenye tovuti ya wizara na taasisi zake zote, lakini kupitia vyombo vya habari mbalimbali ili Watanzania wajue sekta yao inakwendaje. Moja ya jambo nalotaka kuhakikishia Watanzania na ninyi wote mlioko hapa, serikali ya awamu ya sita changamoto za nishati itazipunguza kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu ya spirit ya Mheshimiwa Rais, na mimi ninamsikiliza kila wakati, anataka tumalize changamoto ya umeme kwa Watanzania. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nirudie tena tena na tena kuwashukuru sana sana EWURA kwa kuja na taarifa hii nzuri pamoja na bodi, lakini nimshukuru sana katibu mkuu wangu Mhandisi Felchesmi Mramba na naibu wake ndugu yetu Dr. Mataragio kwa namna wanavyosimamia sekta hii.